Sisi kama wanawake wa Kitanzania ambao tuna miaka 18 na kuendelea wenye akili timamu, tumeamua kujiwezesha wenyewe. Na sio kama tunakopeshana. Hapana, tunajiwezesha wenyewe. Na swala hili tuko serious na tunaiomba serikali pia itusaidie katika kuwezesha mfuko wetu. Tunaomba wenye makampuni, wenye masheli, petrol station na watu wote sekta za kidini, nadhani mnaotuangalia, tunaomba muendelee kutuwezesha. Tuna lengo la dhati kabisa na nchi yetu na jamii ya Kitanzania. Mnapotuwezesha sisi wanawake, mimi nina watoto yatima ambao ni watoto labda wa jirani yangu, watoto wa marafiki zangu au watoto niliowakuta mtaani. Unaponiweza kunisaidia mimi, na mimi nitamsaidia yule mtoto. Mheshimiwa Rais, dada yetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, jembe letu, tuko hapa kwa sababu ya uwezeshaji. Na wewe una mfuko wako, tunakuomba utusapoti. Unatukopesha kwa umoja huu watu 100. Tutaconnect akaunti yetu na akaunti yako ya marejesho na tutafanya marejesho kwa uaminifu. Tunataka tuondoe umasikini na ombaomba katika jamii ya Tanzania. Lakini tuko na vijana wa kike hapa. Vijana hao wa kike, mama, unapotuwezesha, hawa vijana wataondoka kwenye zile tabia zote ambazo zinavunja maadili. Inamaanisha utamuondoa kijana hata kwenda kwenye kuuza mwili wake, na hata pia atakuwa yuko awareness. Kuna watu wengi wanadhania kwamba tunawezeshana labda tunakopeshana pesa. Hapana. Grupu hili la watumia kila siku sisi tunaweka shilingi 1000. Kila mtu anachangia shilingi 1000. Tunapata shilingi 100,000 kila siku. Katika 100,000 tume aim kwamba sisi tutakuwa Sabasaba. Kuanzia tarehe 1 mpaka siku Sabasaba itakapofungwa, mtatukuta kule wawezeshaji wanawake. Tutaanza pale biashara yetu ya kwanza. Kama itakuwa tutauza vyakula na vinywaji, tutapata faida. Tutaweka kwenye mfuko wetu. Na huku tunaendelea kutoa zile 1000 moja zetu. Lakini wakati huo tukiwa tunashirikiana katika biashara ya pamoja, kila mwanamke humu ndani atakuwa na biashara yake ambaye pia tutakuwa tunamsupport. Kama atakuwa anauza mchele, tutalisimamia kwamba atakuwa anaposti kwenye grupu. Tutakuwa na siku ya biashara, ni siku ya Jumapili, kila mtu ataposti kitu chake anachouza. Mimi nitawaomba na kuwashawishi wanawake hawa kwamba tumsupport labda Alima. Tununueni mchele kwa Alima leo. Leo kuna saluni ya Eva. Jamani, mnaonaje tukienda leo kwa Eva kumsupport? Leo pengine labda wiki ijayo ana marejesho yake alishakopa huko. Labda kuna mtu ana vinywaji, tunaamua leo tunaenda kumtembelea Jumapili, tunamtembelea dada Fatuma huko Kariakoo, tunaenda kunywa kwake vinywaji. Lakini sisi pia tutakuwa na biashara hizo zetu zinaendelea. Baada ya kutoka Sabasaba tutakuwa na biashara ya vyakula. Tutaagiza labda matikiti gari, labda tutanunua matikiti ya milioni 3. Sisi wenyewe ni wateja wa kwanza. Kila mmoja atanunua matikiti, aidha mawili aidha moja. Itakuwa tumeshajaza mfuko wetu na watu wengine wanaendelea. Nini basi kinaendelea hapo? Baada ya zile pesa kuonekana zimekuwa, tutaanza kupeana 200,000 kwa mara ya kwanza sote 100. Lakini itakuwa sio kukopeshana. Tumekupa ili ufanye biashara, ila ili mradi uendelee kuweka ile 1000 yako tu. Lakini sio grupu hili tu la kwanza, tuna uwezeshaji wa bajaji, tuna uwezeshaji wa ada za shule na majengo, lakini pia tuna uwezeshaji wa ujenzi. Kwa hiyo Watanzania mnaonisikia, anayetaka kuja kuingia kwenye uwezeshaji karibu sana. Namba yangu ya simu mimi kama mwenyekiti ni 0655 708 138. Sisi ni waaminifu kwa sababu kwanza tunamtanguliza Mungu, lakini cha pili tunaondoa uselfish, tunapeleka kwa wote, tunapendana kwa wote. Lakini nawaomba wenye mahoteli makubwa wote, tunaomba support yenu. Sisi ni wanawake, hatutaki kuomba. Tumewaonyesha, tumesimama hapa, tunaweza. Hatuwaombi hata shilingi, tunaomba tenda. Tunaomba tenda tu. Tunaomba tenda ya mahotelini, tulete kuku, samaki, nyama, michele, mafuta na kadhalika. Tunaomba tenda kwenye mashule, tunaomba tenda za kushona. Tutakuwa na fashion show zetu, tunaomba mnunue nguo zetu, mkiziona tunaziposti.
Ninawaahidi kwa kushirikiana nanyi bega kwa bega kuhakikisha siwavunji moyo vijana wenzangu wanaonitazama. Mnajua kwamba taifa letu sasa hivi vijana sisi ndo nguzo. Kwa hiyo ninaomba ushirikiano wenu, tuhakikishe hatukatishi ndoto tulizonazo, bali tunafika mbele zaidi na kusaidia wengine, ili tuzidi kumuinua mwenyekiti wetu, ile ono aliyolileta ndani ya kundi hili Asione linadidimia, bali linakuwa zaidi na zaidi. Na tusiishie hapa tu Dar es Salaam, Tanzania nzima waelewe hii PowerfulWomen ilipoanzia na wapi inafika.
Mimi ni mtunza fedha mzuri, mwaminifu, na hata kama kuna watu wataniona popote pale ninapozungumza, hakuna mtu atakayeninyoshea kidole, especially watu wa mabenki, mabenki yote ya Tanzania. Nimefanya nao kazi sana, wananifahamu na hakuna hata mmoja atakayeninyoshea kidole kwamba yule dada alipoteza shilingi 10 hata shilingi 1000. Niko makini sana na nimeitumikia hiyo kazi kwa miaka 24 kwa uaminifu mkubwa sana wa kufungia bilioni 3 kwenye sefu, afu naenda kwa keshia na muomba shilingi 10,000 ya nauli ya kurudi nyumbani. Kwa hiyo nawaahidi kama tutapendana, tutaaminiana, uaminifu wangu kule nilikotoka nao ile kuanzia mwaka 2019 nitauendeleza hapa.